Na siasa ikija inakuja inapita, lakini tunabaki wandugu. Ile kitu ya muhimu ni lazima tujue tupendane, tutembee pamoja. Kura iliyopita ilituchanganyisha kidogo jamii ya Mulembe, lakini tulitoka na nguvu pia. Leo tuko hapa tunajua kura ilikwisha. Sasa we don't want to spend too much energy in our country on politics, kwa sababu tunajua kura ingine iko 5 years away. Lakini Wakenya walisema kura imekwisha, taasisi ya kura imeamua, tushikane kama wandugu, tujenge nchi yetu. And that is what it should be. So we salute everybody, na wale ambao wanataka kufufua makaburi ya kura iliyopita, tunawaambia mwache wananchi wafanye kazi yao. Yale mastori tunasikia sasa, sijui nini ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Kura ilikwisha, wakaamua, tukaenda kotini, koti ikaamua, tukasema tunakubali uamuzi ya koti, tunaiheshimu na tuendelee. Lazima sisi pia tuungane, tutembee pamoja. Na hiyo ndio hao wabunge wamekuwa wanawaambia that if we want to stand on whichever side, wacha tusimame pamoja. And if we stand together, we will always tilt the scales. Mimi sasa nitafuela tu hapa Kakamega. Kwa kila kijiji mkipiganisha fahari nitakuwa hapo. Mkikunywa busa nitakuwa hapo. Hawa wabunge tutatembea pamoja. And if we become our brothers and our sisters' keeper, the future will be different. On our own kama jamii, we cannot produce a leader. But on our own, if we are not united, we shall not be attractive to others. Tukiwa united, then others will see our unity as a center of attraction. Halafu tutakuja pamoja.
Sisi kama jamii, hata ukienda bunge huko, sisi hatukaangi pamoja. Unakuta wabunge wa Western wanakaa watatu hapo, wawili hapo, mmoja kule. Tunataka tuwe na umoja, na tumeileta, tunaenda kwa MCAs wetu wote, tutaita meeting ya MCAs wote ya Western. Nataka wamama nyinyi, kampeni ile mnapiga na wazee na vijana wetu, watoto wetu, ya kwamba umoja ya watu wa Western lazima itimishwe. Tukienda kwa kura ambaye inakuja, tunaenda kama jamii, tunapiga kura pamoja. Umoja wetu ndio nguvu yetu. Lazima tushirikiane, lazima tushikane pamoja. Hamtaona sisi sasa tukienda hivi wawili watatu, hapana. Tunaenda kama familia ya Western, familia ya Mulembe Nation.
Watu wa Western, kisha Speaker wa National Assembly, tusione haya kutembea na mtoto wetu, kwa sababu Kenya mzima inamhitaji yeye kama Speaker wa National Assembly. Kwa hivyo, Mheshimiwa Wetangula, we will not shy off kwamba sisi tuko Azimio tukuache utembee peke yako. Hiyo haiko. Tutatembea na wewe kama mtoto wetu. We must also be proud of our own son. Tuko na kijana yetu Mheshimiwa Musalia, mshikane naye mkono. Mko na Mheshimiwa Wycliffe Oparanya, mshikane naye mkono, so that we see our growth iende mbele. Siasa imekwisha. Saa hii ni kutafuta uongozi wa kuleta maendeleo katika eneo bunge letu.
But saa hii tumesema vyama zetu kando, tushikane na kiongozi wetu, tutembee pamoja, tulete maendeleo.
Sisi kama wajumbe wa Western, Honorable Speaker, nataka hawa watu wajue wote tuliweka mambo ya mipaka ya vyama mbali.
Siasa iliisha, sasa ni saa ya maendeleo. Sisi tuungane pamoja, nyumba ya Mulembe. Shikali kario. Na mimi naomba Speaker ushike pia our former governor Wycliffe Ambetsa Oparanya. Tushikane pamoja. Shikali kario. Tushikane sisi wote, nyumba ya Mulembe. Tusiwache mtu nje. Together tutaenda mbali. Together tutapata maendeleo mingi.